Tumbo. Tumbo. Mama. Kiuno nacho kinauma. Kichwa kinauma. Fanya nini? Mbona jana nimekula tu vizuri juzi. Matunda yale yalikuwa yameharibika. Tumbo ina dawa yenyewe hamna hapa. Si, fanya nini hapa? Imani yangu ni kubwa. Acha nitumie Biblia. Wewe, Biblia ni dawa.
Utakufa.
Dawa. Napona.
God have mercy upon us.
Biblia ni dawa. Itaniponya.
Kasongo yeye mobali na ngai Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Imani yangu itaniponya. Hata kama nilikuwa Mkristo, kumbe watoto wanaumwa.
Kasongo mbona wewe, mbona wewe.
Mnalala na Biblia ndani. Lakini bado naumwa.
No, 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 no.
Mimi kweli. Mimi kweli. Si, acha sawa. Imani yangu itaniponya. Sababu Biblia ni dawa. Napona tu.
Mtumishi, mwinjilisti, kuna watu kweli hapa?
Tena kwa imani.
Hao wamefia humu ndani, maana walokole wa siku hizi hawa.
Jesus!
Odi.
Jesus.
Mtumishi, mwinjilisti, kuna mtu kweli hapa? Kuna wageni wako nje. Vipi tena na mashuka? Mbona sio msimu wa baridi? Mtumishi, shida nini tena? Unasumbuliwa na nini? Wewe si umeokoka wewe? Eh? Umebatizwa kwa maji mengi. Kumbe na nyinyi mnaumwaga. Wewe si umeokoka? Kumbe walokole nao huwa wanaumwa. Kwa jinsi ninavyokuona mtumishi, wokovu umeenda kulia, baraka zako ziko kushoto. Hivi shida nini?
Yaani wewe acha. Jirani.
Umekula kweli wewe?
Tumbo uma, mgongo, kichwa, yaani mpaka nahisi mpaka jino hapa
Sasa wokovu uko wapi?
sumbua.
Hivi umekula kweli?
Ndio wapi ndugu yangu?
Sasa inakuwaje na mimi, yani mtu unashinda kanisani umeokoka. Mimi siendi kanisani, sina hata mpango wa kwenda kanisani, lakini ninajua angalau hata Biblia imeandikwa kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 na 32 kwamba msisumbukie mle nini, mnywe nini. Baba yenu wa mbinguni hayo yote anayajua kwamba mnayahitaji. Sasa inakuwaje wewe? Hebu chukua hii buku ikusaidie kidogo upate chochote.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Usije ukatufia hapa.
Hali ngumu.
Kuwa mtumishi.
Hali ngumu sana. Asante sana.
Aisee, kama ndo wokovu ndo huu. Kwa kweli hakuna atakayefuata hiyo njia.
Si. Nikapumzike sasa kidogo hapa, nikalala kidogo. Pata buku hapa la chai. Afadhali. Mkono.
Ndio hivyo, si unajua tena maisha yetu ya huu mtaa wetu, yaani bila Yesu huwezi kuishi, huwezi kutoboa mtu wa Mungu, yaani ndio.
Ndio. Ulivyoongea hilo neno umenikumbusha kitu kimoja. Kuna mtumishi fulani nilipita kwake pale, nimkuta anaumwa sana. Na nafikiri unamfahamu, mnasali naye, ni mtumishi wa kanisa lenu.
Ni yupi?
Kuna mtumishi fulani hivi anapitaga nyumba, akipita hapa kwangu anakuwaga amechomekea hivi. Hapo amevaa suruali, amechomekea suruali ya kitenge, anavaa na raba nyeupe. Na mtu mwenyewe anaishi mazingira haya hapa. Hapo. Nilimkuta hapo yuko hoi sana. Na kijana mwenyewe ndo huyu hapa.
Ah, kumbe ni huyu. Oh.
Hapo saizi unamuona ana unafuu hapo. Maana ile asubuhi nilimkuta yuko hoi. Si nimwachia buku ndio maana unamuona hivyo.
Sasa useme ndio unamsimanga. Yapenda yani. Karibuni. Jamani, karibuni tu.
Asante.
Asante.
Karibuni kiti hapo.
Asante. Unaendeleaje mtumishi?
Yaani hapo unavyomuona hapo, ye mwenyewe kituo cha magonjwa, ye mwenyewe kituo cha njaa. Kwa yani hana hata mwelekeo. Ndio maana nikakwambia kwamba nimwachia buku angalau imsaidie siku mbili tatu.
Wewe buku lako ndo unanisimanga sasa.
Ndio kama vile nilivyokuambia angalau asubuhi nimwachia buku imsaidie siku mbili tatu.
Wewe buku lako ndo unanisimangia. Oh, ngampa moja. Nitakubishia 1000 yako ya nini? Wewe sema leo kuleta hapa. Usianze kuongea si 1000 yako si. Tuendelee mtumishi.
Hii ni kawaida kwa watumishi kama hao wanaoishi maisha ya hivi.
God have mercy upon us.
Unajua nini mtumishi? Kuokoka na kubatizwa ni mwanzo tu wa safari ya maisha. Kuna kanuni ambazo inatakiwa uzifanye ili maisha yako yasimame katika wokovu. Ukristo bila neno la Mungu kulijaza ndani yako ni kazi bure. Ukristo bila kuishi maisha ya maombi ni kazi bure. Ukristo bila kujishughulisha, njaa itakuwa kituo chako. Ukristo bila kukaa katika mafundisho na kukulia katika wokovu, wachawi wataendelea kukutesa siku zote na watakugeuza pikipiki yao ya kusafiria usiku.
Oh, no, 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 no.
Hivi mtumishi, unasomaga hata Biblia kweli?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Toka tangu asubuhi yuko na hii Biblia ameshikilia hivyo hivyo. Ndio maana nikaamua kumpa hata ile buku.
Hivi una kifungu kweli hata kimoja ambacho unakisimamia, yaani hata kama ukiamshwa usiku unaweza kukitoa kutoka kichwani mwako?
Sijui.
Kwa utumishi wa staili
Kasongo yeye.
Mwambie mbule huyo.
Mombali nanga.
utakufa chanya hata hayo maisha uliyokuwa unayaishi mtumishi ni sawa na mtu ambaye ana simu haina chaji wala vocha.
Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye. Kasongo
Bora hata mimi nilijua ukweli sasa hivi.
Safi sana kwa kujua huo ukweli, maana hata neno la Mungu linasema kutoka Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Kuanzia sasa siumwi tena, silali tena kwa magonjwa na sisumbuliwi tena na chochote.
mbona wewe. Mbona wewe?
Na ili shuka kuanzia leo nitajifunika tu wakati wa baridi wa kulala.
Mobali nanga eh.
Sitajifunika tena wakati wa magonjwa.
Mtumishi, usisahau ni nguvu ya buku.
Kwa 10,000 je?